Karibu tena mtazamaji wa Hotmix katika mjadala, na kimsingi hii leo tutakuwa tukijadili ni kwa kiasi gani mpango wa taifa, mipango ya maendeleo ya taifa inaongeza kasi ya kupambana na ujinga, maradhi na umaskini. Kuna mipango mitano ambayo tunayo, mipango ya miaka mitano ya taifa letu hili la Tanzania, na hiyo moja kwa moja ikianzia mwaka 2016 ikielekea mpaka mwaka 2021. Na hivi tunavyozungumza, mpango wa maendeleo ya taifa mwaka 2017-18 tayari umeshapitishwa katika bunge la 11, mkutano wa 9, ambao siku ya jana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango alihitimisha kwa kutumia dakika 40 hivi akijibu hoja za wabunge mbalimbali ambazo walizitoa mara baada ya Dr. Mpango kusoma mpango wa maendeleo ya taifa mwaka 2018 17 18. Na mpango huu kumbuka ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano ikianzia mwaka 2016 ikielekea mwaka 2021. Kuna maeneo manne ambayo ni lazima uyafahamu, na moja kwa moja maeneo haya yanatekelezwa katika vipaumbele vya mipango ambayo tunayo. Moja ikiwa ni viwanda na kukuza uchumi na ujenzi wa misingi ya uchumi wa viwanda. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili la mipango ambayo tunayo ni kufungamanisha maendeleo ya uchumi na watu, yaani maendeleo na uchumi wa watu. Na kimsingi eneo la tatu ambalo tunalo ni mazingira wezeshi kwa uendeshaji biashara na uwekezaji, bila kusahau eneo la nne likiwa ni usimamizi na utekelezaji wa usimamizi pamoja na utekelezaji. Sasa hii mipango ambayo tunayo kimsingi inaongeza kasi gani katika kupambana na ujinga, maradhi pamoja na umaskini? Umeshasikia huo wimbo toka enzi za Baba wa Taifa, na ndio maana hapa nipo na Mwalimu Azaveli Lwaitama. Amekuwa ni mfuatiliaji wa mambo akiwepo toka zamani enzi za Mwalimu mpaka sasa hivi, na kimsingi kuna mipango mingi sana ambayo ilikuwepo huko nyuma na mwalimu atatujuza. Asante sana Mwalimu Azaveli Lwaitama.
Asante sana. Uliposema enzi nikaanza kufikiria ule wimbo wa Diamond kwamba yani zilipendwa. Mimi nafikiri kwa kiwango kiasi tunaweza kusema hiyo mipango, huo mpango wa mwaka mmoja mmoja huo ambao ndio nafikiri wamesema mwongozo wake ndio ulikuwa unajadiliwa, na kwa sababu bado mchakato unaendelea mpaka itakapokuja mwakani. Maana hapa sasa hivi tunazungumza mpango, mwongozo wa mpango, mpango wenyewe, alafu baadaye tena ndio tunakuwa na budget yenyewe, sababu mpango ni mpango tu. Yani budget ndio inaainisha rasilimali watu, rasilimali fedha, rasilimali vifaa, kwamba hiki kifungu hiki kitaenda hivi. Hapa bado tunajadili, tunabishana juu ya kwamba yani ndoto zetu ziweje, Yani matarajio yetu, matumaini yetu, matakwa yetu.
Mhm.
Kwa hiyo bado ni mpango. Kwa hiyo niliona watu wananyukana kweli, lakini bado ni mpango tu. Kwa sababu lakini sasa utekelezaji wa mpango uliopita ulikuwa ndani ya utekelezaji wa budget iliyopita.
Sasa
Sasa tunakumbuka mjadala uliopita kuhusu budget na utekelezaji wake kwamba sehemu nyingi ulitekelezwa kwa viwango vya chini ya nusu.
Chini.
Kwa hiyo tunapanga mipango kabambe. Alafu tunaweka budget kabambe. Alafu utekelezaji tunakuta tumekuwa chini ya viwango. Sasa hiyo ni tatizo kidogo. Sasa na hata na huu mpango nilisikia waheshimiwa wabunge wenyewe ambao wanapewa makabrasha yaliyo rasmi, sio sisi huku mtaani unaweza ukafungwa kwa sheria za takwimu. Wale wanapewa rasmi wanajikuta kwenye meza zao. Wanasema mbona kama ni mpango ule ule wa mwaka jana ambao haukutekelezwa kwenye budget. Kwa hiyo mimi nafikiri Watanzania tujifunze kwamba yani budget ni kitu cha kila mtu. Wachumi wanatusaidia tu kutuelekeza tu tufuatilie, lakini tusije tukaruhusu wachumi kwamba ndio wao ndio wajue tu, sisi tuambiwe.
Mhm. Aha.
Hapana. Kwa sababu huu ni mpango wa kupambana na maadui wetu wa asili, wale watatu: maradhi, ujinga na umaskini.
Aha.
Na ilikuwa adui mmoja yule mkoloni ametoka, sasa hao wamebaki. Sasa mimi huwa nasema kwa kiasi cha kwamba tunahitaji kuongeza kasi, kwa sababu sisi kila tutakachofanya bado tuko nyuma, kila tutakacho. Kwa hiyo ndio maana mwalimu akasema inabidi tukimbie wakati wao wanatembea, lakini sasa hivi kama wao wanakimbia, Hapa sasa hivi tunatakiwa kuwa tuko kwenye mwendo kasi. Sio tu kukimbia, kwenye kukimbia kasi zaidi. Sasa ukiniuliza mimi nakubaliana na viongozi wanapotoa nadharia kwamba sasa hii kuondoa ujinga maanake ni kuwekeza kwenye elimu. Sijaona kama kwenye mipango uliyotaja hapo kuna kuwekeza kwenye elimu. Lakini kwenye afya nafikiri imechukuliwa hatua hapa katikati, ingawa sizioni vizuri hapa kwenye ile lakini juhudi zimefanywa kushughulikia na kwa sababu ukiniuliza mimi, ukishakuwa elimu ujinga mwingi na kukosekana kwa afya kwingi, maradhi, umaskini utashamiri. Na umaskini ukishamiri umeingia kwenye mzunguko wa hatari, Waingereza wanaita vicious cycle. Sio bana, yani kwa sababu kuwekeza kwenye elimu, kwa sababu kuwekeza kwenye kuondoa adui ujinga, kuwekeza kwenye kupambana na adui maradhi, maanake huyu mtu dhaifu asiyekuwa na ubunifu, asiyekuwa anaweza katumia rasilimali zilizomzunguka. Kumbuka Afrika na Tanzania kwa ujumla ni nchi tajiri sana kwa rasilimali, lakini sasa ujinga ambao ndio unatufanya tunaandika hata na mikataba ya kutuua sisi wenyewe ujinga na maradhi vinatufanya tuwe dhaifu katika kutekeleza vitu mbalimbali.
Sana.
Kwa hiyo ndio maana hiyo mipango ya nyuma huku, kwa mfano wakati wa Mwalimu aliwekeza sana kwenye elimu, ndio maana walau afadhali, ndio maana baadaye tukaja tukaruhusiwa hata kuanza kuchimba hata kama tunaibiwa kidogo, si ndio maana tunaibiwa sana, lakini walau Mwalimu alikuwa anasema tutulie kwanza, tuondoe ujinga, yani tuweze tukawa tunafuatilia au tunaowaita kuleta mitambo tuwafuatilie. Sasa kama ujui ujinga, unaona unaweza kufanya uwe maskini. Sasa ndio ninachosema, hivyo vipaumbele vilivyotolewa inawezekana vitapunguza, lakini sina uhakika kwamba vitapunguza kwa kasi ya kwamba sitakuwa tunakimbia kwa kasi kuwashika hao ambao wameshatuacha tayari na kwamba wanatembea yenyewe huwezi kuwa na uhakika nayo. Kwa hiyo ninachosema na niliona mabishano ndani ya bunge yalikuwa yanazungumza vitu kama hivi, kwa sababu kwa mfano ukisema hiyo kipaumbele cha pili, nilipata picha kama wabunge wengi walikuwa wangetamani ndio kingekuwa cha kwanza.
Kufungamanisha maendeleo ya uchumi na watu.
Yani kila swali ujiulize ni kiwango gani wananchi watashiriki. Maana wananchi wasiposhiriki, yani unaweza ukajenga mabarabara kama unatumia mashine, maana yake ni kwamba ni mashine zitakuwa nyingi zaidi ya watu wanaoshiriki. Kwa hiyo utajenga barabara nzuri lakini watu hawakushiriki. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine unasikia mtaani watu wanasema mbona hela haziko mfukoni? Sasa kwa sababu ilitumiwa mashine. Sasa ukiwa na shughuli sasa wewe kwa mfano ukisema hifadhi, hilo shirika la hifadhi ya chakula likinunua mazao kwa kuingia kwenye soko la kununua mazao. Sasa hivi tunaona wameruhusu kwamba unaweza kauza nje. Lakini ukweli ni kwamba kama hifadhi ingekuwa inanunua, maana ni kwamba yani ungekuwa unawanyanyua wakulima na kuwahamasisha wazalishe.
Wakulima.
Sasa lazima uzie mahali viongozi wetu wameona tuanzie kwanza kuhimiza viwanda, na kwa hiyo baadaye ya kupeleka hela kwenye kununua hayo mazao, anayeweza kaenda kuuza Kenya ruksa milango wazi, lakini sisi hatutanunua. Lakini kama huyu ambaye lakini mara nyingi wale wakulima wa kawaida sidhani kama wataenda kuuza Kenya, atachomeka watu wengine hapa katikati. Kwa hiyo ndio nasema mkakati huu na mpango huu ndio maana kuna mabishano. Mimi sina majibu ya kimuujiza. Yaani ni watu wanaendelea kubishana. Je, uwekeze zaidi kwenye elimu? Je, uwekeze zaidi kwenye afya? Uwekeze zaidi kwenye kushirikisha watu? Yaani kwa mfano kuwafanya wananchi washiriki, ambapo maana yake ni kwamba utawekeza zaidi kwenye kilimo, tena kilimo cha jembe, kulitoa kwenye jembe kuweka kwenye jembe la kukokotwa na ng'ombe. Badala ya watu kubebana na mizigo mgongoni, utafute punda, watu watengeneze hayo ya kuyabebea na ya kuyafunga. Kwa hiyo ninachosema ukiweka na hapo utaona itakuwa inajielekeza kwenye elimu vile vile, kwamba yani elimu ya msingi iambatane na kujifunza jinsi ya kutengeneza mikokoteni. Unaona ndoto hizo, sio bwana? Okay. Sasa unaweza kuwa na ndoto hizo, lakini unaweza ukasema vile vile kwamba bwana, sisi tunataka kila mkoa uwe na kiwanda.
Cha aina yoyote ile, si ndio bana? Okay? Hata kama ni juisi yenyewe itakayotengeneza ni haitakuwa inatokana na matunda ya hapa, lakini sasa ile ushiriki wa wananchi maana kama matunda itakuwa ni malighafi ya kutengeneza matunda yani juisi ambaye haitumii machungwa ya hapa na maembe hapa, maana yake ni kwamba utaitoa nje, si ndio bana? Sasa ukiitoa nje, maana yake sasa unatakiwa uuze korosho, na sasa hizi safari hii korosho imekwenda vizuri, unaona bana?
Ndio. Sana.
Kwa hiyo tunatumia hela ya korosho kununulia hiyo nani bidhaa ya kutengeneza juisi ambayo haitumii machungwa.
Hiyo
Sasa hiyo kasi sina uhakika kwamba hii je, itagusa wananchi wengi? Hiyo la pili, hiyo kipaumbele cha pili ambayo mimi nakikubali kabisa, yani kwamba kuwashirikisha, kuwafanya watu wengi zaidi wasukumwe, waone tija kushiriki. Sasa ukiwa unanunua mazao yao, ukiwa unatafutia soko, niliwasikia wabunge wakibishana juu ya mbaazi, choroko, kwamba tutafutiwe masoko. Kwa hiyo hapa maana yake ni kwamba hii ndio vitu vinavyowagusa watu, ndio inawafanya wananchi walio wengi wawe sehemu ya kukua kwa uchumi, wawe sehemu ya, lakini sasa lazima utafute mahali.
Ndio.
Sasa ndio maana viongozi wetu kwa busara zao wameona kwamba sasa kujenga reli ya standard gauge hakutahitaji watu wengi, kwa sababu unahitaji mitambo zaidi, sio bana? Kujenga barabara za juu juu kwa juu huwezi kutumia jembe na koreo, yani lazima utaingiza mitambo. Ukitaka kuwa na ndege za Bombardier, kurahisisha kazi ya viongozi wetu wanapotoka hapa na kwenda hapa, kwa sababu wananchi wakulima sidhani kama wanapanda hiyo Bombardier. Lakini viongozi ni muhimu kwa sababu huko nyuma walikuwa wanatumia ndege za watu wengine au kwa hiyo lazima uamue mahali. Unaniona ndugu yangu, yani mimi sina majibu ya muujiza. Ninachosema ni kwamba mimi sitashangaa kutaendelea mjadala kwamba yani hivi tu kiupambele chetu kiwe nini? Sio bwana? Unakumbuka hata wakati Mwalimu kulikuwa kwa ndugu mmoja marehemu sasa, mchumi mmoja alikuwa anaitwa Justinian Rweyemamu. Alikaa mshauri wa rais pale akazungumza juu ya viwanda vya msingi. So, kama tunavyofanya sasa hivi nafikiri kiasi fulani. Sio bwana? Tuwekeze kwenye viwanda ila yeye nafikiri alikuwa amekaa na kuweka kimkakati viwanda vya aina gani. Alikuwa anazungumza juu ya viwanda vya kutumia chuma tulio nayo, viwanda inayotumia mkaa tulio nao, lakini ambaye vya kutengeneza bidhaa ya kujengea viwanda vingine. You know, hapa alikuwa anakinzana na wale waliokuwa wanasema tuanze viwanda vya kutengeneza, kama tulikuwa tunanunua Colgate kutoka Kenya, yani dawa ya mswaki, basi tuanze kiwanda kusudi tutumie rasilimali pesa ya kigeni kununua nani, kununua hiyo dawa ya meno, au kama nilikuwa ni mkate tu, lakini yeye akawa anasema hapana.
Ya kwetu. Ya meno.
Na alikuwa na hoja kama ya sasa hivi kwamba hapana, tuumie kidogo sasa hivi kusudi tutengeneze msingi. Kwa hiyo ndio maana hawa wametengeneza huu msingi, ndio maana mambo ya miundombinu, unaona.
Sasa na muda mchache ujao bwana, kuna mengi sana ambayo tutakuja kuendelea hapa na mwalimu tukijuzana ni kwa kiasi gani hiyo mipango ya taifa inaongeza kasi ya kupambana na maadui watatu: ujinga, maradhi na umasikini. Usitoke. Bwana, tuna mipango wa miaka mitano, mpango wa miaka mitano wa maendeleo, na kimsingi vyovyote tunahitaji kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Sasa kimsingi kujaribu kuangalia mipango yetu ambayo inajadiliwa bungeni na mipango ambayo inapangwa kitaifa zaidi inaongeza kasi gani katika kupambana na maadui watatu wale: ujinga, maradhi na umasikini, nikiwa na mwalimu Azaveli Lwaitama. Sasa mwalimu, kimsingi kujaribu kuangalia kwa mfano hata ripoti ambazo tumekuwa tukizisikia juu ya kukua kwa uchumi, kiwango cha kujua kusoma na kuandika na kadhalika, kuna mwangaza hapa kwamba hata wanaopanga mipango basi wangekuwa wanajua kinachoendelea kwenye ujinga, wanajua kinachoendelea katika kiwango cha uchumi, na ndio maana tunapata mipango ya aina hii, tuna watu wasomi.
Sasa ndugu, hapa sio swala la usomi. Hapa ni kiniuliza mimi ni swala la mwelekeo wa kitabaka. Sijui kama nimezungumza kitu cha ajabu sana hapo, maana nchi hii ukizungumza tabaka watu wanaanza kuogopa sana. Ni kwamba ninachosema, Mwalimu alikuwa anasema kuna maendeleo ya watu na kuna maendeleo ya vitu. Sio bana? Okay? Nchi nyingi zilizo kwenye uchumi wa kati, si kweli kwamba yani ujinga, maradhi Unaona bana, ujinga, maradhi na umaskini kwa watu walio wengi wao umepungua. Si kweli? Nenda India, wamefika mbali kwenye uchumi huo, sio? Lakini sasa ukienda kwenye sehemu wanakokaa watu walio wengi, ujinga, maradhi umekithiri. Nchi nyingi za Latin America huko Marekani ya Kusini zilipitia kipindi hiki kwamba yani, lakini ni vile vile inategemea mwelekeo, ndio nachosema mwelekeo ya tabaka lililo ndani ya maamuzi, kwenye vyombo vya maamuzi. Kwa mfano ukisema kwa mfano hii kipengele cha pili, hii kipaumbele cha pili
Ambacho kinasema kufunganisha maendeleo ya uchumi na watu, ya uchumi na watu.
kufunganisha maendeleo ya uchumi, uchumi wa viwanda, uchumi wa kati na watu. Sasa hapa ni kama formula, sio bana, kama njia ya kusema watu walio wengi, kwa sababu ukisema watu kama watu watano wamesonga mbele, yani alafu wengine wote wameachwa. Unaweza ukakuta kuna barabara za juu kwa juu, sio bana, okay? Yani kando kando ya hizo barabara kwa juu kwa juu, mifereji ya maji kwenye sehemu wanakokaa watu wengi haijazibuka, na mvua ikinyesha wanaogelea kwenye maji.
Wanaogelea.
Sasa wakiogelea kwenye maji machafu wataugua, wakiugua. Kwa hiyo, lakini mtu atakayepita anaangalia kwa juu ataona wana barabara za juu kwa juu. Sio mimi nilikwenda Brazil nikaona vitu ninavyozungumza mimi. Unaweza ukawa na uchumi wa kati, sio bana, lakini kama hujachukua juhudi za makusudi za ndio maana nasema hawa waliokuwa nafikiria walifanya vizuri, sio bana, kwa kuweka hiyo, usiweke tu maendeleo ya uchumi, sio bana, na kuweka misingi ya uchumi. Kwa maana hapo ni maana yake miundombinu, nishati, kwamba yani uweke hino Kinyerezi, kuweka Stiegler's Gorge ni sawa kabisa, sio bana, okay. Barabara mazuri, bandari kuipanua, safi sana, sio bana, okay. Wale wana viongozi wa shughuli za uchumi waweza kaenda haraka, sio bana, okay. Yani kwa Bombardier ni muhimu, sio bana, okay. Lakini vile vile na kukuza utalii, sio bana. Lakini watalii wanaweza kaja wengi na wakapanda hiyo ndege na wakaenda kwenye mahoteli yetu na wakaendelea kudai wapate grant na John Walker ambavyo havitoki hapa. Sasa kama hujajitayarisha kuweka John Walker ya hapa au kuwashawishi waje wao wanakunywa Dodoma wine au kama unanielewa, yani unaweza uchumi ukakua. Unaweza yani uchumi kwa mfano wa madini, wa uchumi wa kwa mfano kwenye huduma za kifedha, mabenki mengi unaweza kajaa hapa na maghorofa marefu ya mabenki, lakini chini huku vichochoroni, Buguruni ukakuta ujinga, maradhi na umaskini.
Na umasikini.
Kwa hiyo ndio ninachosema mimi ni swala la kitabaka, ni swala la mwelekeo wako. Viongozi wa Afrika kama Julius Nyerere, wakina Louis Cabral wamesema wewe, sisi wachache ambao tumeibukia, ambao tuko kama mabwenyenye uchwara hapa katikati. Hata na mabwenyenye wachache, kwa maana India wana mabwenyenye wengi zaidi wa kitaifa. Lakini ni kwamba wanaweza kawa na uzalendo kwa maana ya kutaka kunyanyua watu wote, sio bana, twende pamoja. Hao wanaweza kusema kwamba wanasherehekea tu kwamba yani uchumi unakuwa na wao haiwahusu, inayowagusa watu walio wengi. Kwa hiyo ndio nasema ukiwa na mkakati unaweza ukapunguza kasi ya kutengeneza miundombinu ya uchumi wa wakati, ukaichelewesha. Na Mwalimu Nyerere alifanya hivyo. Kenya hapa tunasifia sasa hivi wamekwenda mbele, lakini walifanya makusudi hivyo hivyo kwamba yani watakuwa na maskini wengi lakini kama mkakati, kama maamuzi ya kimkakati. Sina uhakika kabisa Tanzania tumesema hivyo, lakini matokeo yake vile vile ukiwa na mkakati wa aina hiyo, je, mahusiano ya watu, amani na utulivu, mshikamano itakuwaje? Yani mwalimu alituonya juu ya hilo. Kwa hiyo nasema ni vizuri mimi sitapenda niseme kwamba mimi ndio na majibu. Mimi ninachosema ni kwamba huu mjadala ni mzuri. Watu wanaosema tuwekeze zaidi ya hata tunavyofanya sasa hivi kwenye elimu. Tunafanya vizuri kwenye elimu, lakini inapokuja matokeo ya mtihani wa kidato cha 4, wa darasa la 7, wanaoshinda ni wale ambao wako kwenye hizi shule ambazo tumesema tunatoa elimu bure. Mimi sasa tunatoa elimu bure, lakini wanaofanikiwa, walio na ufaulu wa juu sio wale walio kwenye shule hizo. Na maisha uwekezaji kwenye shule hizo sio mzuri, ungeweza ukapanuliwa.
Naam, naam.
Lakini ukiwekeza zaidi huko, ukitoka kwenye kutoa ile wanaita capitation, yani kila mwanafunzi apewe hela ngapi inayokwenda naye kabisa Kwenye shule huyu ambaye yuko kwenye shule binafsi inayoshinda inayofaulu wa juu sio 10,000 kwake, inakuwa ni milioni 1. Na kuna wakati fulani watu walikuwa wanahangaika tuzuie hawa watu wasio wanatoa wanawekeza sana kwa watu wachache hela nyingi, lakini huo mjadala ulivutwa. Wakasema bwana, kama wewe una hela si uende kwenye shule za serikali, wewe pigania shule za serikali zifanane na hizo zinazofaulisha.
Sasa
Lakini ukitaka kufanya hivyo lazima upunguze kasi mahali. Huwezi kusema kwamba yani utawekeza kwa kiwango kile kile kwenye vyetu vya kujenga uchumi utakaokuwa wakati uko mbele ya safari, sio bana, okay?
Sawa sawa.
Lakini ni lazima utafute jinsi ya kuweka uwiano na kila mahali unaendeleza mjadala. Usipofanya mjadala, ukiruhusu kwamba yani ukapotea alafu ndio utarudi baadaye, mjadala unasaidia katika kuondoa uwezekano wa kupotea, na ndio maana nasema bungeni walifanya vizuri kujadili na namshukuru sana Mheshimiwa nani Ndugai safari hii aliwahimiza hata na wabunge wa chama tawala kwamba hebu funguka kidogo.
Sawa sawa. Sawa.
Yani naamini kwa sababu huko vijijini unajua kwamba yani mtu amelima mahindi. Hapo nyuma angeweza akaweko shirika linayonunua la serikali linayonunua mahindi yake, limepewa hela kidogo. Maana yake ni kwamba sasa ukisema sasa wao wanauza nje inasaidia kidogo, lakini huyu mkulima wa mahindi wa kawaida ataenda Kenya kuuza kweli na Zambia, watajitokezea watu wa katikati wataanza kufanya hiyo kazi.
Ah.
Kwa hiyo ndio nasema mjadala huu lazima uendelee. Yani na si kweli kwamba yani hivi vipaumbele vya mpango huu ambavyo vimetekelezwa kwa nusu kwenye bajeti iliyopita si kwamba vimeteremshwa kutoka mbinguni.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Watu waendelee kujadili na ikiwezekana waweze wakavibadili huko mbele ya sawa, kusudi tuweze tukapambana na adui wetu wale wa asili vizuri.
Sawa. Mwalimu, hii breaking news umeipata? Lawrence Masha ametangaza kujivua Chadema. Kwa hiyo Lawrence Kego Masha sio mwanachama tena wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na amesema amejivua kwa sababu akiamini yeye alijiunga na Chadema 2015 akiamini kwamba atakuwa akifanya ushirika mkubwa na Chadema, akifanya chama kikomee na kadhalika, lakini kutokana na amejidhihirisha kwamba upinzani kwa sasa, pasipo na shaka, upinzani Tanzania hauna nia wala sababu ya kutafuta fursa ya kuunda serikali kupitia falsafa ya sera ya uongozi mbadala. Kwa hiyo amejiridhisha kwamba kuendelea kuwa wakosoaji kuisaidia CCM kujirekebisha, wakati anaona mambo ambayo alikuwa anapigania upinzani sasa hivi yanafanywa na CCM. Kwa hiyo Lawrence Masha, nilikuwa nataka nikujuze, amejivua Chadema, ameingia CCM. Na hajatangaza chama, hajatangaza amejivua Chadema, lakini amejivua Chadema. Lawrence Masha alikuwa waziri zamani.
Ni haki yake. Yaani anaweza mtu anaweza, na juzi Marando alihamia upande mwingine, kwa hiyo haina ubaya wote yani.
Kuna jamaa mmoja alikasirika, kuna jamaa mmoja alikasirika ati nimekupa maji kutoka chini, sasa leo nimekupa wewe kunywa zako.
Lakini ninachosema hiyo sio tatizo sana. Kwa sababu
Muda umeisha. Muda umeisha.
hii kuhama vyama hii ni jambo la kawaida tu katika demokrasia tu.
Jamani, muda umeisha. Na kama kawaida muda ukiishaga mimi napiga story na mwalimu. Director anaweza kumaliza. Kwa hiyo sio shida.
Hamna, yani kwani shida gani? Akigombea